Hesabu yao, kwa sababu hatutanyamaza maovu yakiendelea.
Katika taarifa ambayo inafungamana na hiyo ni kwamba wakazi wa kaunti ya Kakamega wameendelea kulalamikia ongezeko la visa vya mauaji na ukosefu wa usalama katika kaunti hiyo, huku wito ukiendelea kutolewa kwa asasi za usalama kuzidisha juhudi za kupambana na wahalifu. Wakizungumza mjini Kakamega, wakazi wamelalamikia visa vya mauaji ambavyo vinaendelea kuongezeka kila uchao, huku wakiishi kwa hofu. Mratibu wa eneo la Magharibi, Irungu Macharia, anasema wanafanya kila wawezalo kukabiliana na tatizo hilo, huku akitoa wito kwa wakazi kushirikiana na maafisa wa polisi kwa kupiga ripoti vituoni. Chini ya mwezi mmoja tu, zaidi ya watu 20 wameyapoteza maisha yao katika hali ya kutatanisha, huku wengine zaidi wakiripotiwa kupata majeraha kutokana na mashambulizi ya wezi.
Mr. Chairman, tuko na shida, chinjwa kama ng'ombe, na tunataka tuulize serikali, nani wanapanga serikali? Polisi inapewa magari Kakamega, magari iko mingi sana. Kuanzia saa 3 saa 4 ukienda njia ya Lubao wanachinja watu. Hata saa hii wamechinja mtu Lubao. Security Kenya ni mbaya. Tuongee mambo ingine la bila usalama, nyinyi hatuwezi kukaa hapa.
We are unable to rear chicken because if you put it outside your main house, you won't get the chicken. I don't know how these people steal. So it is really a big problem in the society. If you want to buy a chicken, you'll just wander around villages, unable even to get a chicken. So I don't know how this problem can be solved in our society.
Kienda tupoteze maisha ya mtu mmoja, maisha hayo ni mengi na ni ya muhimu sana kwa sisi. Kama hivi tumeambiwa kulikuwa na kifo kilitendeka hapa Maraba, kila siku unakuwa na mauaji katika sehemu za Bungoma, kumekuwa na mambo ya wizi wa kutumia mabavu, wananchi wameibua ng'ombe zao. Tumeambiwa hata hapa huwezi fuga kuku, karibu tuanze kuweka kuku mvunguni, ng'ombe tunalala nao kwa nyumba. Tunafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba mwananchi wa Kakamega na eneo la magharibi kwamba ameishi maisha ya kawaida kama Wakenya wa sehemu zile zingine.
Na muungano wa wabunge wa kike wa KEWOPA umetoa wito kwa viongozi kutumia data na ushahidi uliofanyiwa utafiti.